Tusikize interview ya Nyashinski na Sakaja that apparently was conducted in 2019. I think when I played it kidogo, time niliplay nilipata some things that I could piece together. So it's on Wazimu's YouTube channel, which meant nilienda kusearch the full clip, the original. And I think nataka tuchukulie hapa.
Ulikuwa active church mbaya.
Nataka tuchukulie hii kwa hapa. Acha tuchukulie kwa hapa, alafu in case nione ina combine na hiyo, well and good. If not, let's see.
You know I love music. Today I've had
Damn, Sakaja is a proof, not him. This is proof, bro. Ni do tu hauna. Si ati umebeat bro. Ni do tu hauna. Anyway, tuanze.
You know I love music. Today I've had an amazing opportunity to have a conversation with an artist I greatly admire and whose music I listen to.
Glory super God, lawama shetani.
Really what I'm here on this earth to do ni kucreate vitu amazing.
To do your purpose.
Ushai record?
Ai, mbaya sana.
Na hizo ngoma ziko nje.
Siwezi kushow.
Damn, Sakaja alikuwa msanii. Nashuku kila mtu ni msanii ndani ndani. Nashuku kila mtu ni msanii ndani ndani. We just never had gotten the platform. Acha tusikie.
So I've had the lucky me, nimepata chance ya kuhave a conversation with someone we all know very well, someone I admire, Sakaja Johnson, right?
Okay.
So I'm preparing that for you. We pulled up to his place, gonna talk to him. You guys just sit back and enjoy, man.
Just like you, lucky you, lucky you, lucky you.
Hey, ne, wako kwa keja ya Sakaja. You know, it's 'cause even Nyash doesn't really do interviews. Nyash doesn't really do interviews, so I think let's just pick up on this.
Lucky you, lucky watu wanakupenda, lucky you, wakikuona wanachizi, lucky you, so many kids wanna be just like you.
Nyash, karibu sana.
Thanks for having me.
It's an honor. Karibu home. Hapa ndo mupo.
Asante, man. Ni fiti. Ni fiti.
Asante. Sasa it's been many years since I last saw you. Na najua huwezi kumbuka ile time ya mwisho nikucheki.
Yeah.
Can you guess?
Hey, itabidi unikumbushe. Maybe siku za chuo.
2002. So ulikuwa pacho tu na kina Kolo.
Yeah, maybe. Nilikuwa patch na kina Kolo.
Patch ni Nairobi School, if I'm not wrong. Patch ni Nairobi School. Sidhani nimepoteza hiyo.
That was the last time. Mimi nilikuwa Changes.
Which, najua nilikuwa nataka tuongee hiyo story ya change.
Changes ilikuwa Patch ni Nairobi School. I think Patch ilikuwa Nairobi School. Changes ikuwe? Damn, hizo lingo hata nimezisahau, damn. Changes ilikuwa nini? Hebu mnishow.
Because niko disappointed sana ulikuwa change.
Kwa nini?
Unaweza jenda changes.
Those days we were the coolest guys. Kwa hiyo time tulikuwa tumeka mfunky. So tulikuwa watu
Ama Changes ilikuwa Moi Forces. Sijui.
ka 15 hivi.
Hebu.
Tulikuwa tumeka mfunky. So tulikuwa watu ka 15 hivi. Chuo zote zingine zimeenda, tukabaki na nyinyi.
Yeah.
You know that confrontation between Changes and Patch?
Yeah.
So the guy I remember is Kolo. Unajua Kolo ako na striking features.
Yeah. Kolo alikuwa loud.
Mloud na ni mfupi. Sasa huyu jamaa mfupi mloud ni nani? But it was fun times those days.
Those days, rugby days. Are you a rugby fan?
Rugby. I used to play rugby. I'm a rugby fan.
Okay.
Sana, sana.
Okay. Which team do you support?
Locally.
Yeah.
Ama internationally. Internationally, of course, lazima niseme Kenya.
Locally. I don't know. Yeah, but I don't know any international rugby teams anyway.
Oh, serious? All Blacks, New Zealand team,
No, as in international meaning.
Acha ni forward.
clubs.
Sitaki story za rugby.
Oh, you must, you must. I've been the.
I'm not really the biggest fan, but I know one or two things, but I'm not, yeah.
Okay. So which is your favorite team? Yeah, ball.
Actually, me like players, not teams.
Or not teams?
So like Niki, like for example, Niki like Neymar, atoke Barcelona and the PSG.
Your loyalty changes.
Bado nitawatch games za PSG.
So clearly this was 2019, around 2018-19 when Neymar alitoka Barca to PSG.
Stick na Barca, for example. I think you know the new age style ya kusupport ma team. Kitambo ulikuwa unaenda na team unakufa nayo. I don't think that's anymore. Nowadays we're all
Siku hizi ni the individuals.
Ah, thank you for this point.
bandwagon teams, yeah.
Si mimi niliwaambia the other day just that nilihama team. Lakini hiyo team nimehama sijui ni very toxic. Natoka Man U wanafanya mambo against Liverpool. Sijui Man U is just a toxic ex. Mi niliwaambia nimefuata Trossard, Eberechi Eze na Declan Basmati Rice. Niliwaambia hivyo.
Msinikao.
Locally AFC Leopards, of course, Ingwe ndio timu yangu.
Yeah.
I've been the patron for many years. After hizi matimu za mtaa.
What about the new guys? Yeah, Mama Dhare nini?
Hizo matimu za mtaa Kayole wapi? Because you must support these young guys.
You have to.
You have to.
Kuna vile kwanza sahii nikiangalia situation hapo hivi mtaani, chances vile watu wana feel kwa streets ni chances zako ku make it na job ya ofisi yani ni slim sana. So wase wengi wanaangalia vitu kaa ball, ukicheki Olunga, ukicheki kina Wanyama wana make it, inakupea hope.
Kabisa. And not everybody can be in the office.
Wase wengi wanaangalia.
I think
But also there's that confidence too. I'm not gonna lie to you.
yeah.
Like for example, me coming up, I always knew chances of me getting an office job were not high. I'd have to kind of struggle, unasikia kutamak, nini nini. So you have to be enterprising.
Honestly, hii interview haina ile story, haina hiyo story yenye actually we want to hear where Nyashinski was for the 10 years he was in US. Msikie vitu alikuwa anafanya, job yake ya truck driving. Where is that video? Where is that video? Where is that video? Tuingie tu kwa hii video. Sijui mbona nimejiona mjanja sana.
Wewe ulikuwa majuu for a time, eh?
Nilikuwa majuu for a time.
Ile time is it a hiatus or sabbatical ama ni ku relocate?
Yeah.
What was going on?
Actually nilikuwa nimeshaachana na ngoma by the way.
Ulikuwa umeacha kabisa?
Eh.
Hiyo ilikuwa ile time ya Klepto, si ndio? That was 2000 and what? Around 10?
2006 to 16.
6 To 6, 10 years.
10 years.
So ulienda wapi?
Nilienda Stato.
Aha, so ulikuwa unadu nini? Ulikuwa unadu ngoma? Ama ulikuwa unadu job?
Nilikuwa duzi, nilikuwa do job, nilikuwa naendesha lori actually.
Acha.
Yeah.
Huh?
Yeah, vile hata vile nimepark gari hapo wasa wameshangaa. Hiyo level ya skill iliko intense.
By the way, uko na ndai noma.
Thanks, thanks.
Yeah? When I grow up.
Unaona? Nilikuwa naendesha lori nikitry kusurvive.
Eh. So ulikuwa na mabeshte ama marelamu ulienda tu?
Family tu tulirelocate
So gari ya Nyashinski has to be one of these here. Kuna venye amesema venye amepark. So kama si hii ya white hapa, ni hii ya black hapa. Hizi zingine zitakuwa za the governor himself. Yeah, so Nyashinski talks about how he was in US in 10 years, alikuwa anafanya kazi ya truck driving, like real real truck driving, like alikuwa on the road for most of the time and he had stopped doing music kabisa. And then slowly kuna best alikuwa anamuintroduce, anamwambia, "Hey, ingia tu studio." Like actually acha tu niache msikie from the horse's mouth, niache kutranspose.
sisi wote family yetu.
Oh, family nzima.
So and as you can hear, walienda US na familia yao yote.
But at some point I was in first 2 years I was in Delaware.
Which state were you in?
Alafu the last eight nasema I was in Michigan.
So Delaware and Michigan. First 2 years he was in Delaware, the other years he was in Michigan. Let's be.
So how was that experience? Ulikuwa na miss home? Ulikuwa unataka kurudi kwa ngoma? So ilikuwa noma.
Sijui kama mnajua US si rahisi. US hakuna free time. Hivi venye tunaketingi ati ni Saturday mna watch ball ama hata midweek mna meet pamoja just casually. No. In US hakuna hizo masaa. Kama you have to have almost like 3 jobs. US haikuallow just being kuchill tu. So when he says like bruh, like it was ilikuwa tough, it was tough for tough.
Experience ilikuwa noma. Hii experience nililearn nayo vitu mob. Kuna vitu mbili zili happen zenye naonanga ni life changing in my sense. Number one, before nitoke hapa nilikuwa a star, in the sense of the word.
Of course.
Juu kulikuwa na hakukuwa na social media as such, but tulikuwa na hata tukikam machuo watu na mademo wanatujua nini,
Yeah. Yeah. Kitu ulikuwa maceleb bana.
tulikuwa maceleb. Ukienda tao, ukienda 20th century kucheki movie, watu wanakurecognize here and there in pockets, and we were doing what we love na watu wanatujua.
Yeah. So things were good.
So you come from being a star, people knowing who you are, getting a bit of favors here and there, to a place where no one knows you, no one, hakuna special treatment, lazima uwork.
No one knows you.
Kama uwork haukuli, na si kazi unapenda necessarily.
Hautadishi.
And then the other thing ni, yes, that coupled with going from a situation where I'm used to having so many people around me to another extreme, which is truck driving.
So it humbled you, it changed your perspective.
Saa ile na drive truck, uko solo.
Kwa solo. Na ni long distance.
Ni long distance.
Huh?
So like out of a day, in 24 hours, you'll interact with another human for maybe 10, 15 minutes max. Ukiaccumulate zote. Because the only time una stop ni to eat, to fuel, shower, use the bathroom and sleep, really.
What a tough
Sindio? So you know the only time umestop kwa gas station, umeenda umeongea na huyo msee, yani anakusalimia, "Hi, how are you doing? What would you like?" Yani you really, how can I say, savor or really enjoy that
saver. Saver.
Enjoy, yeah.
conversation.
Yeah.
Juu hujaongea na mtu for the last 14
Man, just realize ametoka Kenya mahali kila mtu watu wanamjua, unapata favors, like uko kwenu, like mko kwenu, uko kwa grao yenu, and it's pre social media, you can imagine, and then you go to another different land away from a different continent and no one knows you, no favors, nothing racist. What you put in is what you get out. Hata hakuna kitu ya kuendelea momentum from, like hata hakuna kitu unaendeleza, like it's almost like you're starting from scratch. Na nawaambia bro, US si rahisi. US si kurahisi. US, it's not for the weak. You gotta have like 2-3 jobs minimum. Hakuna time ya kuchili vitu na chilingi bro. Hakuna.
hours. Uko tu peke yako in a steel cage. Unaona hizo lines za barabara. Ni hypnotizing, mazee. After a long distance, you're just looking at those lines, uko like, "Man, this is my life now."
Are you serious?
From being surrounded with people.
Yeah.
So at that time ulikuwa unafikiri kurudi ama uliona tu acha hii ndio maisha nitaishi sasa?
Nilikuwa at some point nilikuwa like, ino maisha tu naishi. I guess this is because I've always wanted, niko always nataka kuishi life normal, so to say. Life yenye msee hata nikienda kwa mall msee anijui. Those are the good things about it.
Okay, nice one, nice one.
So after all those years ukirudi, ulirudi ukaanza.
But before nirudi, ndo na kuexplain hiyo psychology, hiyo shift. Juu nimetoka, excuse me, place yenye niko na a lot of attention, nini, all that.
Yeah.
Alafu nimekuja place yenye niko solo, si ndio? At the same time, na feel I'm not doing what ushai feel unafanya,
Ushai feel ni kama una waste potential yako. Ushai feel ni kama hufuati ikigai yako, hauna purpose. Like you're just a cog when you facilitate our system. Like you ever felt like you're not really fulfilling or living up to your own expectations? Because everyone does, man. Everyone does, man. Kuna time unasikianga, damn, honestly, I'm not in alignment. I'm not doing what I enjoy. I'm not pursuing my goals. Sijioni nikifanya kitu for the next 10 years, 20 years, or for the eternity. I think that's what he's anasemea hapa. Let me just pull up.
na feel I'm not doing what
Ushai feel?
ushai feel unafanya kitu na a lot of people live like this, actually it's their lives.
Yeah.
Yeah.
Unaifanya but really
Exact.
auji si kujicommit, si kujichallenge.
Or you commit, how you
You're not really digging deep, you're not using your faculties auji exact autumii intelligence yako, for example.
You're not using, you're not exerting yourself.
Yeah.
Na hiyo ni frustration watu wengi waga address.
Yeah.
Kuna jobs zenye watu consider like low jobs, right? Which I think is a dumb thing to say, because I feel anything that's not stealing iko na dignity kama unaifanya to excellence, sindio?
It is. Iko na dignity. And should be respected.
So for example, you're doing one of those jobs, but you're a gifted architect.
Yes.
Always utakuwa na feel hii kazi nafanya, I wish ningekuwa na do architecture.
Yeah.
These people wananiona just as this, but really what I'm here on this earth to do ni kucreate vitu amazing.
To do your purpose.
So best yangu fulani akaniambia niaje, come ulet out hiyo kitu tu kwa studio.
Yeah.
You don't have to record, you don't have to release, just come chill.
Sikia, sikia, sikia hapa. Hapa, this is where best yake, someone is his friend, like kind of he reintroduced him back to the studio pole pole. I come off back into that Into that thing.
Ni kucreate vitu amazing. So best yangu fulani akaniambia niaje, come ulet out hiyo kitu tu kwa studio. You don't have to record, you don't have to release, just come chill. And that's how I got back in it.
So kuna ngoma ulitolea huko?
Kuna ngoma nilikuwa naenda tu nasikia beats, nikisikia beats nasikia kurecord. Na record. Nikirecord nasikia kui perfect. Nacheza cheza nayo. Sasa nikisha record, nikishafanya hiyo process yote nataka watu wasikie. So ni ka addiction yani.
This is natural.
Sasa najipata hapa. Yeah.
But ulirudi jo, ulifanya watu wakaendeka hakuna kitu inaendelea huku bana.
Yeah. Na venye alirudi ndio akatwanga, ndio time alitonga Mungu Pekee. Time Nyashinski alirudi, that was, this is nine, wanasema 9 years ago. If I'm not wrong, hii ndio song Nyashinski alirudi.
Sijui kantaona kesho
Pause, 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 pause.
kani ngali na uwezo.
Pause, pause, pause. 9 years ago, 2016. 2016 is when he got back. Okay? I think that's when alikuja akatoa Mungu Pekee. Wacha tuangalia kwa channel yake kidogo. Characterized by videos, click oldest. Ah, now you know. Oh, yeah. It was Now You Know before Mungu Pekee. Hapo ndio alirudi. Ulikuwa na tell Nyashinski alikuwa na njaa ya kufanya hii kitu, like ini stuff alikuwa, it was like some pent up energy. It was some pent up energy. Except like it was some pent up shit. Alikuwa na hizo feeling.
Sijaifanya kazi ya ofisi, sijailala kasi sijadishi.
Na anasema hapa sijaifanya kazi ya ofisi. Acha ni reduce volume kidogo.
Sijaifanya kazi ya ofisi, sijailala kasi sijadishi, sijarap kitu kutoka 6 hivi.
And he hadn't rapped since 2006. Guys, just piece everything together. He hadn't rapped since 2016. Na hiyo ndio time between 2006 and 2016 and 2015, 16, 2016, he was in US. Hii video ilitolewa which month? May 2016. So alirudi the same month, same year. Then later during the year, mid-year ndio akatoa hii. Damn, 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 crazy. Yeah, I think nime piece whatever I wanted us to piece. Ingine labda ni nitafanya ni ya Wakadinali Switch TV.